Kwa mama yangu alichukua ile nguo, samahani, nitakutolea mfano, alifanya hivi. Hataki kuwajibu ndugu zangu waliomfukuza pale nyumbani. Maana walikuwa, mmojawapo alikuwa ni dada yangu wa kwanza.
Hata
Ndio mmojawapo wa watu waliomfukuza kwenye nyumba. Baba yetu amefariki kama leo, tumemziki kama kesho, kesho kutwa wakainua matanga, wakauza nyumba, tulikuwepo mimi na mama ndani, wakatufukuza pale nyumbani. Kwa tulienda tusiko kujua.
so hataki hasira, hataki hasira impitishe.
Sasa wakati wakimfukuza, sio walikuwa wanamfukuza hivi tu anaondoka, walikuwa wanamrushia na maneno mabaya. Sasa mtoto wako akikurushia maneno mabaya, una access kubwa ya kurudi na kufanya chochote. Kwa hiyo mama yangu ili asifanye, unajua mzazi akitamka neno baraka inakuwa baraka, laana inabaki kuwa laana. Hata Yakobo alipo Isaka alipomwambia Esau kwamba kwa upanga wako utaishi na ndugu yako mdogo atakutawala. Si mpaka leo hii wanatawaliwa tu kwa Palestina, wanatawaliwa tu na Waisraeli, wanapigwa, wanafanya nini? Unaona? Iko hivyo. Kwa hiyo mzazi neno lake ni la kuchunga sana. Ndio maana Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Maana yake hivi sio kwa sababu wana mali nyingi, ila wana neno ambalo kwako linaweza likawa mali nyingi, kwako wana neno ambalo linaweza likawa kaburi kwako. Kwa hiyo mama yangu alipong'ata hivi nguo kikwetu sisi, manake anajizuia asiongee kitu. Unaona akifanya hivyo huwezi kusema, alijizuia.
Yes.
Akaenda mpaka huko, mpaka alipoondoka nje ya kijiji. Tulikaa kwenye mti tukinyeshewa mvua, ndo alipokaa hivi mamangu huko akinyeshewa mvua alinama hivi.
Hakuwa anataka kusema.
Na naomba niongee kitu kwa sababu itawasaidia watu wengine.
Please. Yes.
Baada hapo dadangu mimi hakuishi muda mrefu na alikufa. Na alikufa vibaya. Yes.
Hata mama yako kujaribu asiseme kitu mbaya kuhusu.
Usijaribu kuongea. Mama yako usimwache afungue kinywa chake akanena vibaya. Baba yako usimwache afungue kinywa chake akanena vibaya. Mungu sio mjinga usema waishi, ameanza yeye kwanza. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Namba moja katika maagizo ya Mungu.
Yes.
Namba mbili, heshimu wazazi wako, baba yako na mama yako, ili uwe na siku nyingi za kuishi. Maana yake kinyume na hapo utakufa mapema. Ehe, kinyume na hapo la kufa mapema ni haki yako kabisa. Lakini unapoheshimu wazazi wako, lile neno la baraka ambalo liliamriwa na Mungu linafanyika kuongeza miaka mingi ya kuishi. Hiyo haina ubishi.
Hata Pastor Emmanuel Ushindi ameimba ngoma akasema hivyo vile umeisema exactly.
Yeah, kwa hiyo ni lazima mamangu alibidi afanye hivyo. Lakini hata alipoacha kuongea, moyo wake si ulikuwa unaongea?
Ah, yes.
Na neno la Mungu, Mungu hajawahi kujipinga. Si mimi dadangu hakumheshimu mama yake. Kwa hiyo mbingu zilianza kudili na yeye huko. Hakuishi maisha ya raha mpaka alipoondoka duniani. Kwa hiyo wale ambao mimi niseme hivi labda hapa kwenye media kuna wale ambao wanaonaga sifa sana, mtu anaona sifa kumtamkia mama yake au mtu aliyekulea ukaona vizuri kumsemea neno baya lolote, mtu aliyopata shida zako, aliyokubali hata pengine uhai wake ukawa wako, uhai wako ukawa juu yake, amebeba damu yako, huyo mtu hupaswi kumnenea vibaya, maana akilia, akitamka, akiumia tu hivi rohoni, hawezi kwenda mbali. Hawezi kwenda mbali. Ni vema. Na kibibilia sisi tunasema kwamba kuna baba wa mbinguni, kuna baba wa mwilini aliyotuzaa, kuna baba wa rohoni mchungaji wako, na kuna baba wa uongo ambaye ni ibilisi.
Yes.
Hao wote ni mababa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Unaona watu ambao wanaabudu mashetani wanaabudu huko hata wanatii, wakiambia hivyo wanatii huko hata kama hata yani huwezi kuwatoa wachawi, washirikina, waganga. Kwa kadhalika na sisi ambao tunamjua Mungu tunapaswa kuheshimu Mungu wa mbinguni, wazazi wetu waliotuzaa na mababa wa kiroho wanaotulea pia. Wakati mwingine baba wa kiroho anakuaga wakali, na ukumbuke baba kiroho ni sauti ya Mungu na ni kinywa cha Mungu. Anaweza katamka jambo gumu hapa ukafikiri yeye hakupenda, kumbe ni Mungu ananena kupitia kinywa chake. Kwa hiyo unapaswa uchunge sana na jifunze kunyamaza, kutulia. Hata ukienda mahali kaa ulie, lakini usithubutu kujibu ovyo. Wewe unajua mimi ningekuwa mtu wa kujibu, mimi nafikiri waimbaji wote wangekuwa, yani nafikiri dunia ndio ingekuwa inajua.
Muhimu sana. Yeah.
Mimi najua kujibu, naweza kujibu katika mwili kwa sababu nina akili nyingi, na ninaweza kujibu katika roho kwa sababu ninamjua Mungu. Nina maarifa ya kimungu pia na nalijua neno. Kupitia neno naweza nikajibu chochote hata kibaya. Sawa? Lakini nimejifunza kufunga mdomo wangu ili nisije nikajibu tofauti alafu ikawa shida kwangu. Napenda nitembee njia yangu ikiwa imenyoka, mlango wangu umefunguliwa hivyo. Yeah, kwa hiyo Mungu na nirudi kule, niliporudi nyumbani nilianza moja ukweli na nikawa hivi kila kitu changu ninavyokuambia hapa Mungu alinirudishia mara 100.
Muhimu.